Jumapili ya Aprili 17 ya mwaka 2022, Lunyamadizo Mliuka ndani ya chimbo la magazeti. Mkononi nina gazeti la Spoti Extra Jumapili, pia nina gazeti la Mzalendo, gazeti la Mzalendo, bila kusahau uwepo wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, na pia lipo gazeti la Mwananchi, gazeti la Mwananchi Jumapili pamoja na gazeti la Mwana Spoti. Na moja kwa moja tukianza kuangazia zile habari zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti la michezo la leo la Spoti Extra Jumapili. Gazeti la Spoti Extra Jumapili, habari kubwa inasema kwamba baada ya Bigirimana chuma kingine kinatua Yanga. Baada ya Bigirimana chuma kingine kinatua Yanga. Habari nyingine inasema kwamba Morrison aonywa kuhusu VAR. Morrison aonywa kuhusu VAR. Yanga yakubali kuishangilia Simba leo. Yanga yakubali kuishangilia Simba leo. Habari nyingine inasema kwamba Simba yaimaliza Orlando Pirates. Simba yaimaliza Orlando Pirates. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Spoti Extra Jumapili inasema kwamba milioni 400 za mshusha Bigirimana Yanga. Milioni 400 za mshusha Bigirimana Yanga. Na huu ndio muonekano wa ukurasa wa mbele wa gazeti la Spoti Extra Jumapili. Tukienda kimataifa ndani ya gazeti la Spoti Extra, wao wanasema kwamba Mourinho aweka rekodi mpya. Mourinho aweka rekodi mpya. Habari nyingine inasema kwamba Ten Hag anatua United na mrithi wa Pogba. Ten Hag anatua Manchester United na mrithi wa Pogba. Habari nyingine inasema kwamba kisa Lacazette, Arteta apata kigugumizi. Kisa Lacazette, Arteta apata kigugumizi. Nikiliweka kando gazeti la Spoti Extra Jumapili na kamata gazeti la Mzalendo. Gazeti la Mzalendo wao wanasema kwamba Tanzania ya nusa fainali kombe la dunia India. Tanzania ya nusa fainali kombe la dunia India. Habari nyingine inasema kwamba Simba Orlando Pirates ni vita kali. Simba Orlando Pirates ni vita kali. Hii ni habari ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti la Mzalendo. Naliweka kando gazeti la Mzalendo na kamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii wanasema kwamba Yanga yaionya Ruvu. Yanga yaionya Ruvu. Habari nyingine inasema Simba kazi moja tu leo. Kocha Pablo asema wanakwenda kufanya kila jambo ambalo wanaweza kupambana. Simba kazi moja tu leo. Naliweka kando gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii na kamata gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi Jumapili ya Aprili 17, wao wanasema kwamba Simba kazi iendelee. Simba kazi iendelee. Habari nyingine inasema kwamba mamia da wamzika Maunda Zorro. Mamia da wamzika Maunda Zorro. Mamia da wamzika Maunda Zorro. Hii ni habari ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti la Mwananchi ukurasa ule wa 24. Nikiweka kando gazeti la Mwananchi na kamata gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Mwanaspoti habari yao inasema kwamba afe kipa afe beki, afe kipa afe beki, hawatoki. Mastaa fulu mzuka va live down leo Jumapili saa 1 kamili usiku, Simba versus Orlando Pirates. Habari nyingine inasema kwamba Chiko nipo tayari, Aucho anogesha matizi. Chiko nipo tayari, Aucho anogesha matizi. Hizi ni habari za kitaifa. Habari za kimataifa wanasema kwamba nusu fainali kombe la FA, Chelsea versus Crystal Palace, bato la masimu wa jiji la London litakuwa darajani saa 12:30. Chelsea versus Crystal Palace. Kwa wale mashabiki wa Liverpool na Manchester City wanajua ambacho kilitokea baada ya Liverpool kuweza kushinda kwa mabao 3-2 dhidi ya Manchester City, kombe la FA. Kwa hiyo Liverpool, mashabiki wa Liverpool sijui leo wataamka saa ngapi. Habari nyingine inasema kwamba Haaland, Lewandowski, Mbappe watakavyotikisa kwenye usajili wao. Mambo ni moto. Mambo ni moto ni habari ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti la Mwanaspoti. Habari nyingine inasema kwamba Madrid wanasubiri Mbappe aende kwao. Chelsea kumchunia Jorginho dili jipya. Nemanja Matic anaondoka zake. Nemanja Matic anaondoka zake. Hizi ni habari ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti la Mwanaspoti. Lunyamadizo Mlyuka, Instagram natumia jina la Dizo Click, na pia na Twitter, TikTok na Facebook. Kodi ya WhatsApp ni 0756028371. Uwe na Jumapili njema na heri ya Pasaka.